Wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Richard Tadeo Mchomvu amesema wamefanikiwa kukamata vyombo vya moto vya maringi mawili ikiwemo bodaboda zaidi ya 70 ambazo zimevunja sheria za usalama barabarani kufuatia msako wa kushtukiza waliofanya. Mchovu amesema hayo hapa polisi mkoa wa Kusini Pemba wakati alipokuwa akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari.
Na tumeanza kwa nguvu sana na upande wa usalama barabarani. Tangu operesheni yetu ianze, tumefanikiwa kukamata vyombo vya matairi mawili kwa maana ya pikipiki 70 ambazo nyingine ni zile za bodaboda zinazotumika kibiashara, lakini zipo ambazo zinatumika kwa matumizi ya kawaida zikiwa zimekiuka makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Lakini kwa sababu tuna tatizo la wizi wa pikipiki umeanza hapa kwetu, tumeamua upelelezi wa pikipiki hizi tuhakikishe kwamba tunashirikiana na wenzetu wa mawasiliano.
Kamanda amesema msako huo umedhamiria kuzima uasi wa wizi wa pikipiki unaoanza kujitokeza sambamba na kupunguza ajali ambapo mwaka uliopita watu 11 walipoteza maisha.
Kwa mwaka jana ajali ambazo zimesababisha vifo zilikuwa 11 kwa mwaka jana, lakini watu waliofariki walikuwa 13. Kwa maana kwamba kuna ajali moja ya pikipiki ambayo ilisababisha vifo vya watu wawili. Kwa hiyo tuna watu waliofariki kwa kweli kwa sababu ya ajali, kwa kumbukumbu tulizonazo 13, na mwaka jana tulikuwa na watu 12. Kwa hiyo mwaka huu tuna ongezeko la mtu mmoja ambaye alifariki kwa ajali. Kwa maana mwaka juzi, mwaka jana ukilinganisha na mwaka juzi. Kwa mwaka huu mpaka sasa hatuna ajali yoyote ambayo imesababisha kifo wala majeruhi.
Sambamba na hilo, kamanda amesema katika msako huo pia wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa waliokuwa wanarejesha nyuma jitihada za wafugaji kuku katika wilaya Chake Chake.
Sambamba na hilo, tunafanya ukamataji wa watuhumiwa sugu wa wizi wa mifugo. Tutapita sheria zote, tushaanza kazi hiyo. Mpaka sasa tumefanikiwa kukamata gari moja ambalo linasadikiwa kwamba linatumika katika kubeba kuku wa wizi wanaoibiwa katika shehia ya Chonga. Tumelikamata sehemu ya Tundaua. Gari hili ni la namba za usajili Z 116 AU aina ya Toyota Surf. Taarifa tulizonazo ni kwamba mmiliki wa gari hili anafanya shughuli za kubeba mali za wizi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba amesema operesheni hii ni endelevu kwa kuwasaka watu ambao hawaheshimu taratibu na za usalama barabarani. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.